Yes, bana mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu sana tuzungumze lugha moja ya kimichezo, na ninayo taarifa kumuhusu Haji Sunday Manara, msemaji wa zamani wa klabu ya Mnyama Simba Lunyas, lakini pia amepita kwa wananchi Young Africans kabla ya kufungiwa takriban miaka miwili kujihusisha na masuala ya soka, lakini leo ametupa siri ya kwamba semaji la klabu ya Simba, semaji la CAF Ahmed Ally ni shabiki wa klabu ya Young Africans, yupo kwenye kujitafuta kama ambavyo yeye alijitafuta akiwa na kikosi cha Simba kabla ya kwenda kwenye klabu ya ndoto yake, kwa maana klabu ya wananchi Young Africans. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kaposti picha ikimwonyesha Ahmed Ally zamani akiwa amepiga picha na kombe la Yanga ambalo alishawahi kulitoa miaka ya nyuma, na wakati ameposti picha hiyo iliambatana na maelezo marefu kidogo, akisema kwamba nakiri kwamba hata mimi wakati najitafuta niliibuka kwa mfuasi feki wa madunduka, na ilifika mahala nikawa na wacharura mno Yanga hadi mimi mwenyewe ilikuwa inanikera, lakini ndo kujitafuta huko, ningefanyaje ndugu zangu? Na bila kufanya hivyo GSM wangenionaje? Ile siku alivyoniambia nirudi nyumbani, oh, ilikuwa siku kubwa sana kwangu, sitaisahau. Anazungumza Haji Sunday Manara, lakini pia anasema basi bana Wakulungwa ndio stori ya huyu kijana mkazi wa Tambuka Reli. Kelele na kebei zote anazosema dhidi yetu ichukuliwe ni kujitafuta na atajipata tu. Huyu anaumwa na Yanga yake. Ali hata chakula siku wananchi wakicheza. Kigosi kwa maana ya Ray Kigosi na Jimmy Mafufu waliwahi kuniambia walikuwa wanampa hadi rizi kuvaa siku ya mechi za Yanga. Miaka ya nyuma ilikuwa kila asubuhi anaenda Jangwani kubusu na kupiga picha na makombe yetu, na akifika tu anaamkia makombe, yani anasema kwamba shikamoo makombe. Na wazee wetu pale klabuni walikuwa wanampenda kwa ule usafi wake wa kusafisha kila siku makombe yetu, hadi jiki ilikuwa alikuwa anaoshea bana. Hizi ni kejeli za Haji Sunday Manara kuelekea kwa semaji la kikosi cha Simba, semaji la CAF Ahmed Ally. Anasema kwa hiyo msameni wanayanga, anajitafuta tu, ni kijana wetu mzuri na ana msaada mkubwa kwetu, mtu wa maana sana na ni familia kabisa. Soon mtaelewa wananchi. NB asante Sultani wa Kiaya, Mheshimiwa Ruge, maneno yako bado yanaishi. Yeye kamaliza akiandika pia kuhusiana na hilo, yaani kwamba Haji Sunday Manara anaamini kwamba Ahmed Ally ni mwana Yanga, asema yupo tu Simba pale kujitafuta na akijipata basi atarejea kwa wananchi kama ambavyo yeye alipita Simba akipaita kama ni sehemu ambayo alipita kwenda kujitafuta na anaamini kwamba atarejea, kurejea kwa Yanga pale sasa ndo sehemu ambayo alipaswa yeye kuwepo. Comments zikawa nyingi sana kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara. Maseke Teni anasema kwamba hii ni familia kabisa na lile jambo lazima litimie, kasema hivyo. Lakini wengine wanasema uongo huo Haji, wewe ulikuwa na mpaka sasa ni mfuasi original wa Simba. Kama unasema kipindi kile ulikuwa mfuasi feki wa Simba, tutakuaminije kama sasa sio mfuasi feki wa Yanga? Pengine ni mfuasi original wa Azam. If one step ahead why not 50? Akasema hivyo pia anaitwa Lupelo, yakaandika pia kwenye komenti hizo ambazo zinaendelea. Shabiki bora wa Simba anasema kumbe kumbukumbu zangu huyu alikuwa mchambuzi na mtangazaji, kwa hiyo kuwa na picha namna hiyo ni kitu cha kawaida sana kwa Ahmed Ally kuwa na picha na kombe la wananchi Young Africans. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, like comment hapo, twende pamoja, twende pia mpaka TikTok, jina ni moja tu la VOT Media Mwanza. Unatupata kwa uzuri kabisa pale. Mimi naondoka bana, lakini comment yako ni muhimu sana chini hapo ili tuweze kwenda sambamba. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza semaji la zamani la Simba ambaye pia amepita Yanga hivi sasa akiwa amefungiwa, Haji Sunday Manara? Weka chini hapo twende sawia.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, Kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.